Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Habari na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sema kazi iendelee. Naitwa Antifonia Arnold, ni mkufunzi na mtaalamu katika masuala ya maendeleo binafsi, hususa ni maeneo ya pesa na biashara. Watu wengi wameshindwa kufanikiwa, watu wengi biashara zao zinayumba, watu wengi wamekuwa wamekata tamaa mapema kwa kushindwa kuchukua hatua kuendea ndoto au maono yao kwa sababu tu wamekosa nidhamu ya fedha. Na leo niko hapa ndani ya Nipe Tips niweze kukupa tips ambazo zitakupelekea wewe uweze kufika mafanikio yako pengine kwa haraka na kuziendea zile ndoto zako.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Ninakwenda kukutajia mbinu ya kwanza au tips ya kwanza muhimu kabisa ambayo ni lazima uifate ili uweze kuwa na nidhamu ya fedha. Tips hii inaitwa designing your life. Kwa Kiswahili au kwa lugha nyingine tunasema kwamba kuchora au kuchora ramani ya maisha yako, map of your life. Watu wengi tunaishi maisha by default, kwamba unaishi tu hapa kwa sababu upo, hauna ramani, hauna mpangilio wa malengo yako. Watu wengi ni wafanyabiashara wakubwa, wana profile za biashara, wana ramani za biashara, lakini hawana ramani ya maisha yao binafsi. Ukiwa na ramani ya maisha yako binafsi, utajua mwaka huu unafanya kitu gani, mwezi huu unafanya kitu gani, na mwisho itakupelekea wewe kuweza kujua unahitaji nini, ufanye nini, uhusiane na nani, muda gani, uwe wapi, na utaweza kutumia vizuri pesa yako, kwa sababu hauishi tu kwa sababu upo. Kuna wale watu ambao wakati mwingine wanaenda tu sokoni kwa sababu mtu fulani anaenda sokoni, lakini kwa kutumia hii designing your life huwezi ukaenda sehemu yoyote kama hauna umuhimu pale na kama ile sehemu haina thamani kwenye maisha yako.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Kuna tip nyingine ambayo itakwenda kukusaidia wewe kuwa na uhuru wa kifedha au kuwa na nidhamu ya fedha, nayo ni budget. Budget tumeizoea sana na watu wengi wanasema kwamba budget wanafanya, lakini ukiangalia kati ya watu ambao hata ni watu ni wahasibu na wafanyabiashara wakubwa wameshindwa kuwa na budget kwa sababu wengi wameweka budget lakini hawajatafuta mentors, hawajatafuta watu wa nje wa kuwasimamia. Ikumbuke kwamba kampuni kubwa tunazoziona zinaendelea zina watu ambao tunasema ni maauditor kutoka nje, wanakuja wanakagua. So weka bajeti yako, lakini hakikisha unafanya M&E, watu unasema kwamba monitoring and evaluation.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Na tips nyingine ya mwisho ambayo itakwenda kukusaidia wewe kuweza kuwa na uchumi huru, kuweza kuwa na nidhamu ya fedha, haiendi mbali, inakazia hapo na kukuambia manage your time. Hakikisha wewe haufati kalenda ambayo ipo ukutani mwako, lakini kalenda inakufuata wewe. Na hii itakusaidia wewe kutunza pesa yako, kuweza kupangilia wakati huu ninunue kitu hiki, hiki sio muhimu, hiki ni cha muhimu. Na hata wale ambao wana familia wanasema nina mambo mengi, muda ni mchache, haiwezekani. Yule ambaye unamuona ni profesa anasoma kwa muda ule ule ambao wewe unaupoteza kuangalia games, wakati huo itakiwa uwe umelala mapema ili akili yako iweze kufanya kazi. So kupitia hizi tips unaweza ukawa na uchumi huru kwa sababu utakuwa na nidhamu ya pesa, na kupitia hapo unaweza kufikia ndoto zako, yale maisha ambayo unayaona ni magumu ukayafikia kwa muda mchache. Pengine umepanga hata miaka 10, lakini usiweze kufika ile miaka 10. Kwa hiyo kupitia hizi tips zitaweza kukusaidia.
Nipe tip. Naam.